Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu pamoja na Christina Shusho. Kama ambavyo Wema Sepetu bwana ameweza kusema kwamba aliweza kusema siku ya jana kwamba anaidedicate siku ya jana, siku ya Jumatatu, kwa Christina Shusho. Anasema I dedicate this day to you my sister. I love you so much Christina Shusho. Watu wakaanza kusema Christina Shusho inawezekana akamshauri Wema Sepetu kwamba kuhusiana na lile tukio la Wema Sepetu kupigwa na WHOZU. Ndio maana sasa kwa ule ushauri ambao Wema Sepetu alipewa na Christina Shusho akaamua kuidedicate siku ya jana ya Jumatatu kwa Christina Shusho. So anasema I dedicate this day to you my sister. I love you so much Christina Shusho. Yakaja akasema nampenda pia sana sister Christina Shusho. Kwa sababu kwamba du, Mungu akupiganie jamani sister. Sijui nani amekuambia kwamba nani amekuibia nyota yako wewe. Kwa sababu kwamba Tanzania ni sweetheart Wema Sepetu. Nyakati ngumu hazidumu. Hata hivyo ukimya katikati ya changamoto ni utu uzima. Hivyo basi anayekuthamini mpe thamani yake, hata kama ni maskini jali utu wake. Mungu hakupi mtihani kukukomoa, bali anapima imani yako. Wema Sepetu, Ramadhani njema mama Manunu. Ewe akaja akasema pia kwamba asante dada yetu kwa kumwombea Shununu. Asante dada yetu Christina Shusho kwa kumwombea Shununu eti mswiti wa taifa. Maana tulikuwa tunaenda kuchafua hali ya hewa kwa peji ya Shemera wetu. Yakaja akasema nampenda kweli kweli Christina Shusho. Kwa sababu kwamba Wema, kaa chini fikiria nini kime watofautisha wewe na Chibaba. Maliza tofauti zenu, wewe na mpenzi wako. Wewe na mapenzi ni kama samaki na maji. Samaki akitolewa majini amekwisha, na angejua na ungejua mapenzi kwamba yangeweza kukupunguzia weight ili ukiyatoa usiathirike sana. Sasa moyo unatapatapa, sasa hivi unaposti watu sana. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba umepatwa na nini dada wa taifa? Anasema kwamba mbona kama unaanza kutu sikilizisha nyimbo za Injili dada, nini kimekukuta? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Wema Sepetu mimi nakupenda. Na anasema kwamba tumemaliza jambo tayari. Yaani Wema watu wanajua kukutabiri mno. Wakina sie. Sasa tusokuwa na aibu. Anasema hapo tayari WHOZU kavaa kanga, analamba mwiko jikoni na bichwa lake kama kontena. Mnaangalia zenu funguka na Raytox. Baada ya hapo ni cheche. Kesho utupostie kitumbo kimefura, picha za trendi. WHOZU mwaya koma, komaa mpaka ukue mkubwa, hapo ndo wote mastaa wametokea. Akamtagi WHOZU. Pia akaja akasema pia kwamba anasema kwamba Shusho kama Shusho za ndani kabisa amesuruhisha ugomvi. Kwamba za ndani kabisa Christina Shusho ndo kasuruhisha ugomvi. Kwa sababu kwamba ukigombana na mwenza wako sio kila kitu watu lazima wajue. Usinufaishe watu kuwa kwamba kuwa basi kaa ukijua wabaya ni watu. Yakaja akasema Dashusho, maombi yako please, kwa nini WHOZU kampiga Wema Sepetu na Manunu wetu? Yakaja akasema kwamba sisi tupo na Wema Sepetu, Wema si amsamehe Chibaba, kwani hajaona sehemu zingine za kukupiga mpaka jichoni, jange kutoa jicho. Yakaja akasema baada ya mziki kubuma, then tunatafuta kiki, tunajipaka lipstick kwenye jicho na photoshoot tunarusha. Yakaja akasema basi itakuwa akasikiliza kwa makini sana, sipiganagi mwenyewe bali napiganiwa na Mungu. Yakaja mwingine akasema kwamba jamani, nyie shabiki wa Wema Sepetu, mashabiki wa Wema Sepetu niwavulie, kwamba niwaulize. Okay. Anasema hivi huyu dada yenu anafanyika kazi gani? Maana hana utofauti na Kajala Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba amesuruhisha ugomvi kwa maombi ama manake watu hapo wanaanza kuuliza kwamba je, Christina Shusho amesuruhisha ugomvi kwa maombi ama vipi? Yakaja akasema watu mna maneno, kwa sababu kwamba bongo stress uzitake mwenyewe tu. Kwa sababu kwamba leo utasikiliza miziki ya dini yote uimalize Wema Sepetu.
Huyu akaja akasema pia kwamba alafu kuna ule wimbo wa Shusho unasema shusha nyavu. Yakaja akasema kwamba kwa nini lakini. Yakaja akasema pia kwamba amekushauri nini Christina Shusho? Yakaja akasema kwamba tuambie jamani, labda na sisi tutajua, kwa sababu kwamba si ndio tunataka kujua pia, kwa sababu kwamba kwambie kwambie asipigane naye, anapigana na Mungu. Ana maana gani huyo? Manake huyu hapa anasema kwamba labda Christina Shusho akamwambia asipigane na WHOZU, bali amwache tu WHOZU atapigana na Mungu. Kwa sababu kwamba pole mwaya, tunafundishwa jinsi ya kumkopa mtu aliyekudai mikoani, tunatuma vijana pia. Yakaja akasema pia kwamba I don't speak Swahili but Wema Sepetu anasema anaupenda wimbo wa Nipe Macho Nione. Yakaja akasema pia kwamba mashallah Nifa kanenepa dakoji zina lipa ise. Yakaja akasema kwa hiyo asili yetu ndo imeishia hapo madam. Yakaja akasema kwamba isidingo si ndivyo? Kwa sababu kwamba sasa nilie ili mimi anasemaje? Sasa kwamba sasa nilie ili mimi sipende kudeti na watoto walionizidi. Yaani hata kama una mwili mkubwa, siku nikijua tu nimekuzidi umri tunaachana. Yakaja akasema kwamba eti Wema Sepetu umepigwa na WHOZU. Yakaja akasema pia kwamba mimi ni shabiki yako sana na nimefurahi sana kuachana na huyo mtoto. Huyo akaja akasema pia kwamba alitaka kunichukulia kumbe mi mwenyewe ni mama wa alitaka kunichukulia kumbe mi mwenyewe ni mama wa town. Mara wewe nakupenda nitakuoa, nitakuwa kwamba mara wewe nakupenda nitakuwa kashaniona boya kunipiga sound. By the way, huyo maandiko ovyo ovyo, wimbo wenyewe hata hujui vizuri. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, na kumpikia kote kule kwa siku mara 8, lakini bado akakupiga.